Viongozi, mambo vipi bwana?
Bwana fresh, niambie ndugu yangu.
Je, mambo yanakwenda vizuri kabisa.
Bwana full burudani, nadhani unaona furaha tele, wana Simba tumejitokeza kwa juhudi zote na tunaujaza uwanja kwa sababu asilimia kubwa ya uwanja siku ya leo tutajaza watu wa Simba.
Kwa hiyo kijani haiwezi kaonekana kabisa uwanjani.
Nadhani hata ukiangalia hapa, hata mwandishi akiangalia hapa kijani mpaka dakika iko moja tu iko hii hapa. Kote hapa nadhani unaona nyekundu tu, ina maana kudhihirisha kwamba Simba tumekuja kwa ajili ya kudhihirisha ule ubaya ubwela siku ya leo.
Ya leo.
Yeah.
Lakini wanauliza nyie muogope?
Yani sisi tuogopaji mbele ya ubaya ubwela? Yaani wewe kuna ubaya ubwela utasema uogopi? Alafu mwenye msemo ule mwenyewe anataka hela zake sababu msemo wa watu ule.
Kwa hiyo wanadaiwa sasa hivi.
Wanadaiwa na mwenyewe. Anaitwa Suzi, unamjua mwenyewe? Ndio mwenye msemo wake, wewe uogopi? Dada Suzi wanadai hela zake pale, wanamhangaisha tu. Msemo wa watu, ubaya ubwela hauna mtu, ni wa Ahmed Ally peke yake. Hakuna mtu mwingine aliyeweza kuongea.
Ndio maana akaweza kutunukiwa tuzo kwamba ya Kiswahili bora.
Kabisa, yani so dakta kabisa, unafuatilia vizuri sana mwandishi. Lakini siku ya leo kuna mpira mmoja mzuri sana siku ya leo. Tumekuja kwa ajili ya kushinda, hatujakuja kwa ajili ya kutoa draw wala kwa sababu game hii ya leo hamna draw. Game hii ya leo kuna ushindi na tumekuja kwa ajili ya kushinda kwenda fainali ya ngao ya jamii. Wana Simba.
Lakini wao wanadai kwamba msimu uliopita pale mliokolewa na penati. Kwamba na hii siku ya leo wamewapania kwamba kuweza kuhakikisha kwamba wanawasambaratisha mapema. Hiki kitu kweli watawaweza?
Kwa sababu penalti tumecheza sisi wenyewe au na wao pia walicheza penalti?
Hao walicheza, walisema kwamba
Basi sema hivi matokeo yaliamuliwa na penalti kwa wao na sisi. Lakini kwa sababu sisi ni mafundi wa penalti tulifanikiwa. Kwa hiyo hii game ya leo haifiki penalti. Na ili udhihirishe game ya leo haifiki penalti, ndio maana hata msemaji wao sasa hivi kakimbia siku ya leo haji uwanjani. Unajua kwa sababu gani haji uwanjani?
tusikie kutoka kwa nini asije.
Anaogopa kuzimia siku ya leo. Sababu siku ya leo anajua kabisa hatoki salama. Kwa hiyo anaogopa, hana uwezo wa kuhimili mishindo ya Simba. Kwa hiyo ameamua kuangalilia kwenye TV nyumbani. Na ametangaza yeye mwenyewe, game ya leo siwezi kwenda uwanjani. Sababu hawa Simba siku ya leo najua atakuja kivingine. Kwa hiyo yeye kishajijua. Na kila mmoja tunasema utopolo, kila mmoja ambaye anajiona na roho nyepesi akae nyumbani kuangalia TV. Hatutaki dharau ya kuanguka hapa, kupata gharama tena mafuta tumalize kupeleka watu hospitalini, hatutaki. Yeah.
Kwa hiyo leo nadhani unaweza kumpasua goli ngapi kuweza kuhakikisha kwamba ngao haichukui mikononi mwako?
Leo yani leo zimekuwa chache tatu. Ndo chache hiyo.
Unaziona kutoka kwa kina nani? Zinatoka kwa kina nani?
Wafungaji wetu si unawajua? Mashine ile inapiga mashine center hadi golini. Ana mbili yule.
Moja kwa moja.
Moja kwa moja yule anapiga mbili leo.
Lakini utata uliopo ni kwamba wao wanaona kwamba nyinyi sasa hivi bado mnajitafuta, lakini wenyewe bado ni wale wale. Pengine wanahisi kwamba itakuwa ni vyepesi kwa wao kuweza kuichukua ngao tena mikononi mwenu, I mean kuchukua nafasi ya kuingia finali mikononi mwenu.
Hatuweza kuanzishia mpira hauna nani hizo. Yaani hizo nazo kanuni nazoziongea hizo kama sisi tunajitafuta, hizo ni kanuni za kizamani. Mpira uko hivyo. Mpira sisi tumesajili watu wenye uwezo wao. Hatujasajili watu kuja kuwafundisha. Tumesajili watu kuja kufanya kazi. Sijui umeelewa vizuri. Na siku ya leo watu wataonesha kazi kwamba wao wanafikiria kwamba tunajitafuta. Sasa leo tutakuja kuwaonesha kwamba tumekuja kufanya kazi na sio kujitafuta. Wale watu washamaliza, nadhani umeona Simba Day. Simba Day watu wanavyocheza. Na siku ya leo ndio kila mtu atapimwa umri wake. Kama alidanganya umri kwenye kitabu au kwenye usajili wake, siku ya leo atazalilika.
Wamesema Joshua ndo atawapima, kama atakuwa anaweka.
Nasema hivi, kuna watu wengi tu wanaopima umri wa watu. Siku ya leo utawaona wengi watawapima, yani leo utawaona. Ukiona kaachwa ujue kadanganywa umri. Kaachwa nyuma tu hatua mbili kadanganywa umri ule. Wajitathmini mapema.
Wao mnawapima kwa speed leo.
Speed leo, siku ya leo ni siku ya kupimwa watu umri hapo.
Watu watachekesha hapa.
Yeah.
Ndio, kwa mantikio kwamba na wao kuna wachezaji kule wanajinadi kwamba ni wakiingia tu uwanjani lazima kwamba nyinyi wenyewe
Wanachezaji au wazee wastaafu. Yaani ukitaka watu sasa hivi ukitaka kwenda kumalizia upate ile pension ile, uende kule Utopolo. Unaenda kumalizia unapata pension yako vizuri, unaenda zako kupumzika.
kuchukua kule. Maana wao wanajinadi, wamesema Toyota Cup wanaigeuza, walichokifanya kwa Toyota Cup lazima wafanyie na nyinyi hivi.
Sasa Toyota Cup wewe ushaona kuna kombe la Toyota Cup. Toyota anahusika na nini?
Waliona kuichukua kule sawa.
Toyota anahusika na nini? Toyota anahusika na magari. Sasa magari na mpira wapi kwa wapi? Vitu tofauti hivyo. Kwa hiyo wajue kwamba sisi tunaenda kushindana kwa mpira, tunaenda kushindana magari. Sijui umeelewa? Sisi tunaenda kushindana mpira na leo hapo kuna mpira utaenda kupigwa wenyewe hawataamini. Yeah.
Bwana, hem niambie kwanza kikosi chako kipi ambacho unachokiona kwamba kikiingia lazima Gamondi kwanza hapo ashike kichwa.
Mimi kwanza siku ya leo Siku ya leo yani kwa mimi kama mimi, golikipa wangu lazima nimweke nani Kamara. Ya, fullback nampa nyumbani, nani beki ya kushoto nampa nyumbani kama kawaida, wazawa siwaachi kwanza. Sawa, waanze kwa sababu hii ni dabi. Lazima zile sehemu niwape kwanza wenyewe wenye dabi yao. Sio umeelewa? Hapa katikati nawaweka kama kawaida. Hapa Che Malone Fondoh na mwenzake nani huyu? Nimemsahau. Kama sio umeelewa? Ukisogea pale nampa Mzamiru. Mzamiru mimi nampa nafasi siku ya leo. Kwa mimi hapa wenye dabi hao. Hapo naenda kumweka na nani huyu na Ngoma. Nawaweka kwanza hao. Sawa. Alafu winga ndo naanzisha shughuli yangu. 10 naweka shughuli yangu. Mchuzi umeisha pale. Yeah.